Yes, ni wasaa mwingine tena wa kuendelea kuzimulika taarifa ambazo zimekuwa zinachukua nafasi haswa ni kwenye hiki kipindi kuelekea katika matamasha mawili ya Young Africans, lakini pia tamasha la Simba Day, haswa ni kwenye hiki kipindi za kila timu kuweka hadharani jezi zao. Young Africans tayari, Simba ni tarehe 27 zikiwa zimesalia siku chache kabisa, lakini tayari jezi za Simba zimeanza kuvuja. Simba wameweka hadharani ya viingilio vyao vya Simba Day. Hili limekaaje? Mbona ni mapema sana? Lakini Simba wameweka hadharani pia mahala ambapo wanaenda kuzindua uzinduzi wao wa Simba Day. Nipo na mdadisi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Hamis Kabwe, pale redioni Radio 1 wanamuita mchambuzi kipara. Upo vizuri?
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa?
Mzee wa Zengwe. Mzee wa Zengwe.
Mambo yanasonga?
Kwa Mazengwe wewe. Amediali wa. Kwa Mazengwe wewe. Mambo yanasonga kaka.
Bwana Kabwe, taarifa ni nyingi za kimichezo ambazo zimekuwa zinachukua nafasi haswa ni kwenye hiki kipindi ambacho kila timu zinazindua jezi zao. Jezi za Young Africans umeziona, ni jezi za aina gani? Leo sitaki ung'ate-ng'ate maneno Kabwe, nataka tuweke mambo hadharani.
Siwezi kung'ata maneno. Kwangu mimi ni jezi mbaya, hazijanivutia.
Naomba tuweke kauli sawa kwamba
Ni jezi mbaya bana, hazijavutia. Yaani sio designing yake, muonekano wake sio mzuri. Angalau ya kijani naweza nikavaa. Ila in terms of ubora ule, kwa maana ya quality ukigusa unasema yes. Ubunifu ule waliofanya yes. Lakini kwa maana ya muonekano ni kama vile magunia, yani unaweza kumvisha mtu gunia hivi akavaa.
naomba tuweke kauli sawa muonekano wa jezi mpya za Yanga.
Tena mimi kama ukinivalisha na lile kola lilivyo unaweza ukaona kama nimevaa gunia yani.
Naomba tuweke sawa ni jezi mpya za Yanga.
Kama gunia yani na lile kola lile tena na mimi nilivyokuwa mnene ukinivalisha na ile tumbo. Kama vile umenivalisha gunia hivi. Hapana bwana. Kwa muonekano wake na design yake mimi sijazipenda kiukweli. Yeah, of course Yanga amekuwa bora sana kwenye kudesign jezi, muonekano unakuwa bora sana. Kwa misimu yote hii hakuna klabu ilikuwa inaifikia Young Africans kwenye muonekano wa jezi. Na tuongee ukweli na ubora na ubunifu, hakuna klabu ilikuwa inafikia hapo katika.
Using'ate maneno.
Kwa hiyo Yanga kwenye standards zile za design na muonekano wameshuka. Yaani zile jezi ni mbovu. Yani huo ndio uhalisia. Lakini kwa maana ya ubunifu walichokifanya mimi nimekipenda. Ile tarehe 8 walisepa na lile likiatu, ile ndio itafanya sasa watu wanunue jezi.
Lakini kiuhalisia ni jezi mbovu.
Kwenye eneo la ubunifu. Mbaya. Mbovu, yani muonekano wake mbovu hamna. Muonekano wake hauvutii. Hauvutii kabisa. Yaani ukivaa unavaa kama vile umevaa gunia.
Kuondoka kwa Sheria Ngowi Young Africans ndipo kumechangia yote kwamba miongoni alikuwa watu wa mzabuni mzuri sana wa jezi.
Yeah, 100%. Kwa sababu Sheria Ngowi alisha set standard. Huo ndio ukweli. Unajua shida ni kwamba wabongo hawapendi kuambia ukweli. Lakini ukikutana na mimi nitakwambia, na nilikwambia ukiniletea mic nitasema ukweli. Sina unafiki. Sheria Ngowi alikuwa ni the best na ndio alitengeneza, aliset standard. Unajua ulikuwa ukisikia Young Africans wanatoa jezi, kila mmoja ulikuwa unakaa tension kujua Yanga wamekuja na kitu gani. Sio vizuri eh? Lakini katika mwaka ambao ametangaza kuondoka Sheria Ngowi, Young Africans wanakuja kuintroduce jezi, unaona kabisa yani magunia. Sio vizuri. Yaani uone kabisa kwamba ni zile jezi ambazo alikuwa akikaa Sheria Ngowi akiumiza kichwa, anakuletea kitu tofauti kabisa, kitu special ambacho kiuhalisia kilikuwa kinavutia sana sokoni. Sio vizuri. So binafsi kwangu mimi kuondoka kwake ni pengo kwa Young Africans. Umeona? Of course huwezi kudumu na mtu kwa miaka yote na hawezi kukaa eneo moja kwa miaka yote. Inawezekana labda kuna eneo labda alishindana, lakini kiuhalisia lazima tuongee ukweli, alikuwa ni the best. Ila kwa hizi ambazo zimezinduliwa hivi karibuni, kama ni wamempata designer mpya, kama wamempata mtu ambaye aliwashauri kuhusiana na ule muonekano kwa ujumla, binafsi hakuwashauri vizuri. Labda mimi naamini kwa upande wangu mimi sioni kama ni jezi ambazo zina mvuto.
Lakini ukiangalia mapokezi nimekuwa ni makubwa. Baadhi yao wao mashabiki wa Young Africans wapo ambao wanaisifia jezi zao, lakini baadhi yao wao mashabiki wa Young Africans, jambo la kushangaza ni kwamba wanazilaumu jezi zao. Yaani wamegawanyika katika makundi mawili.
Kitu pekee ambacho naweza nikakuhakikishia Singano, mashabiki wa Young Africans ni wahafidhina wa timu yao. Huu ndio tofauti wa mashabiki wengi wa Yanga na mashabiki wa timu zingine. Mashabiki wa Yanga kitu kikiwa kibaya wataenda nacho, kitu kikiwa kizuri wataenda nacho. Young Africans kwenye wakati mbaya wataenda nayo timu yao, kwenye wakati mzuri wataenda nayo timu yao.
Na imepelekea mpaka hata kuna baadhi ya vitu vibaya baadhi ya mashabiki wao hawavioni. Yaani wao Wanaona ni vizuri tu.
Wanaona vizuri. Hata kama ni
Hata kama ukijaribu kukosoa, ukifanya nini, wao wanakuvamia tu kwa sababu ni wahafidhina. Yaani watu ambao wanapenda sana. Sio watu ambao wanaweza wakaona hichi kitu hakipo sawa wakakosoa, wakaona hichi kitu ni kizuri wakasifia. Wapo baadhi wanafanya hivyo, wapo, lakini sio wengi. Asilimia kubwa ya mashabiki wengi wa Young Africans ni wahafidhina, yani wanapenda sana kuliko kuangalia uhalisia wa hichi kiko hivi kiko hivi. Kwa hiyo hata biashara ya Young Africans kwenda na kadhalika ni kwa sababu ni kitu chao. Kwa ilikuwa lazima tu wanunue, hawana jinsi.
Mashabiki wa Young Africans nao waweke ukweli hadharani, maana wapo walioweka ukweli hadharani.
Yeah, of course. Kwani mimi kwa mfano mimi timu yangu ya Manchester United kuna muda nitengenezaga jezi mbaya, hata kununua sinunui. Si unaona vizuri eh? Sasa hii ni mbaya.
Kwa hiyo
Umeona eh? Lakini unakuta ni moja, ya pili unakuta ni nzuri. Lakini sasa kwa sababu unakuta ni shabiki na klabu yangu inategemea mapato, inabidi ninunue kwa sababu tu ya kuiunganishia ya kunandia kuichangia klabu yangu. Lakini kwa maana ya ubora jezi, kwa maana ya muonekano, naweza nikavaa tu nikawa nashinda nayo nyumbani tu.
Unataka kusema mashabiki wa Young Africans hawakupaswa kununua jezi?
Kununua walipaswa kununua, usinitafute ubaya kaka. Tuheshimiane. Umeona? Tuheshimiane kabisa. Kununua lazima, kwa sababu kila siku tunasisitiza hapo kuhusiana na Yanga mashabiki wanachama kuchangia klabu yao. Si umeona vizuri eh? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wanunue hata kama ni mbaya kiasi. Bora ununue ukae naye nyumbani ucheze cheze na mtoto wako wewe unacheza cheza, lakini kuliko kuacha kununua kabisa haiwezekani.
Ulisema Wapo wao mashabiki wa Young Africans ambao wamesema pia hao tuwachukulieje sasa, ambao wameweka ukweli hadharani kwamba bwana hapa mmezingua.
Umeona? Singano, kuna tofauti moja, kuna kitu lazima watu waelewe. Kaka, muone mtu akiweka kitu hadharani, ina maana anataka watu watolee maoni, mitazamo yao na kadhalika. Si ndio maana yake? Na Young Africans ni klabu ya Watanzania, ni klabu ambayo inaweka vitu vyake public, watu watoe maoni na kadhalika. Sasa wewe ukinuna kwa sababu ya maoni ya mtu fulani, utajijua wewe na akili zako za kipuuzi. Kitu kimoja ambacho mimi nachokuambia, mashabiki wa Young Africans kuongea ukweli kwamba hii jezi ni mbaya. Duniani kote ipo, hii jezi ni nzuri. Duniani kote ipo, sijui nzuri. Kuna kipindi watu wanatoa jezi nzuri, watu wanasifiwa. Mbona wakisifiwa hawasemi kama wamesifiwa? Kwa nini wakiponda wakisema bwana hii jezi labda ni mbaya? Mimi ni shabiki wa Yanga, nikisema hii jezi ni mbaya, haijanivutia, kwa nini wewe uweze kuniona mimi mbaya? Kwa nini wewe unaona mimi sifai? Mbona wakati nikisifia, mbona useme kwamba nimesifia hichi kitu chetu ni kizuri? Sio vizuri. Kwa hiyo wasiwahukumu hao mashabiki ambao wanasema kwamba bwana hii jezi haina mvuto, haijanivutia. Wapo, mimi nimekutana nao mashabiki wengi wa Young Africans.
Kabwe kwamba
Nimekutana nao baadhi ya mashabiki wanasema kabisa jezi ya msimu huu hapana, tumepigwa. Na ile Ally Kamwe kusema kwamba eti ni jezi ya mtoko sijui tena, hapana, je, Ally Kamwe bana, Ally Kamwe naye Ally Kamwe kuna muda
unaenda against na Ally Kamwe kwamba hii si mtoko.
Hata pepo yule haioni kwa uongo.
Wewe mwenyewe uweke kauli sawa kwamba
hata pepo haioni Ally Kamwe ni muongo jamani.
Na usi
Ally Kamwe ni muongo sana.
Usi mtoko kaka.
Ally Kamwe ni muongo kweli. Ukienda yani ule ndio mtoko, ukienda ukweli unafukuzwa toka, unaonekana wakuja.
Uzi mpya wa Yanga ukienda ukweni Tuweke tena mara mbili kauli kwamba
au unafukuzwa kaka. Yaani yule uzi wa Yanga ukienda ukwenda ile kola rafiki yako la kola utafikiri wakati wa baridi.
Bwana tumeweka nukta kwa jezi za Simba zimevuja. Hivi ni zenyewe, kwa sababu hata msemaji amekiri ya kwamba kama zitakuwa kweli basi Simba wamelamba dume kwenye zile.
Hapana, jezi mbaya bwana wewe. Yaani kwa jinsi ambavyo zilivyoonekana pale chini jezi za Simba mbaya. Ila kitu pekee ambacho mimi nachokisema kwa Simba, kwa jinsi ambavyo zile jezi zimepigwa picha pale chini, kaka, huu ujumbe umfikia Ahmed Ally. Na kwa namna ambavyo leo alivyokuwa anazungumza kirahisi rahisi kwenye press conference, ni dhahiri shairi wana Simba kuna eneo ambalo uongozi wao unawakosea big time. Sio vizuri? Swala la jezi kuvuja na kupigwa picha zikaenda mtandaoni, wakati mzabuni wa jezi kwa maana ya Jayrutty alikuwa ameweka ni exclusive tena kwa kiingilio cha 250,000. Alafu nyinyi mkaja kuongelea kirahisi rahisi kama ni za kwetu, kama ni zenyewe basi ni nzuri sana na kadhalika. Ni udhaifu mkubwa sana kaka. Sasa mnamweka katika mazingira gani yule mzabuni? Kuna maana gani ya kuwa na usiri kwenye klabu? Kuna maana gani ya kuwa na uongozi kwenye klabu? Si umeelewa vizuri? Kama vitu vidogo kama hivi Ambavyo vilihitaji exclusivity na usiri vinatoka. Vipi kuhusiana na hayo mambo makubwa? Na ndio maana sasa naanza kuamini kama kweli itakuja kutokea issue ya jezi hizi zilizopigwa picha kuvuja, kama ni kweli ndio zile, mimi nitaanza kuamini, naanza kuamini mashabiki wa Simba ya kwamba inawezekana kweli wakawa wanahujumiwa. Honestly speaking, kuna watu wako kwenye klabu ya Simba hawana nia nzuri na klabu ya Simba, na nakuhakikishia hao watu ambao wako kwenye klabu ya Simba ndio watafanya Simba kwenda hata miaka kweli 10 mfululizo bila kuchukua ubingwa. Narudia tena, nakwambia tena, hao watu ambao walosababisha jezi za Simba zikavuja na kweli zimepigwa na ikajulikana kweli ndio zile jezi za Simba, basi uongozi wa Simba una matatizo makubwa mno, na Simba kweli wajiandae kukaa miaka 10 kweli bila kuchukua ubingwa, kwa sababu kuna viongozi waliokuwa nao kwenye klabu hawana nia nzuri na klabu ya Simba Sports.
Kabwe, wengi wameenda mbali, wanasema huenda ikawa ni propaganda imeanzishwa kuja kuziba midomo ambayo inasemekana jezi za Young Africans ni mbaya. Tunaweza tukaamini pia kwenye
Klabu ambao ni mabingwa wa propaganda kwenye nchi ni Young Africans. Nafikiri baada ya kwa sababu jana zilivyotoka jue jezi zilitoka saa ngapi? Saa 6 saa. Baada ya hapo trending ikawa ni kwamba jezi mbaya. Jezi ni mbaya hizi jamani. Watu wakawa wanacheka. Ile imeenda, nafikiri ile kwa sababu tayari nilimsikia msemaji wao anasema kwamba sisi tulishaona matambara yao sijui mpaka ya Dex na nini. Ili kuja kuizima ile jezi mbaya, muonekano mbaya na kadhalika, ndo akaamua kufanya nini? Kupitia baadhi ya mashabiki ambao tuliona mtandaoni wakaamua kuzivujisha zile za Simba Sports Club. Si nzuri eh?
Kwa hiyo huenda ukawa ni mkakati.
Inawezekana labda ni propaganda. Ya, mimi naamini inawezekana. So, ndio mpira wetu ulivyo, una mambo mengi ya ovyo. Inawezekana labda ikawa ni propaganda kwa ajili ya kuzima issue ya Young Africans kwamba msimu huu wametengeneza jezi ambazo zina muonekano mbovu. Sijui vizuri eh? Inawezekana ikawa ni hivyo. Lakini pia kama ni kweli, hawa walipataje hizi story? Walipata wapi hizi jezi? Hayo ni maswali ambayo mashabiki wa Simba wanapaswa kuuliza uongozi wao na kupata majibu sahihi. Wasipopata majibu sahihi na ikaachwa ipite, wasije kuuliza kuhusiana na issue ya ubingwa wakikosa, kwa sababu kuna vuja kwenye uongozi wao. Yaani wanawezaje kupata exclusivity, wanawezaje kupata uongozi wa taasisi nyingine kabla yenu nyinyi?
Kabwe, Jayrutty anaweza akaamua lolote la kufanya, wanaosambaza picha mtandaoni, lolote anaweza akaamua, kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Anaweza kusema kama anadhalilishwa
vibaya mno. Na kama